10:78 Qurani.
Aya 10:78 Alikarimu inasema Bismillahi Rahmani Rahim.
Ndio.
Wakasema, je, umetuijia ili utuondoe?
10:84 Qurani sura Yunus.
10:84 Alikarimu. 84 inasema hivi, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Musa akasemaje? Fanyeni nini? Mpe Mwangi.
Anayo
Qurani inatuambia Mungu mothe arera andũ ake atĩrĩrĩ, mwĩhoke Ngai angĩkorwo inyuĩ mũrĩ a ndini ĩrĩkũ.
Yes. Uislamu.
Kwa hivyo Musa na Ibrahimu tumepata walikuwa wanafuata dini gani?
Uislamu.
95:5 kitabu cha Zaburi, 99:5 Zaburi. Pasa hawezi kubali. Pasa naona nikikubali kanisa nitafunga. Na utakuja kuifunga kweli, sababu tunapunguza moja moja. Ashhadu bismi, ashhadu unaitwa Ali bismi, ashhadu Allah ilaha, utaitwa Huseini. Wewe utaenda kanisani siku moja uongoje, hakuna mtu, uko peke yako. 95:5 Zaburi.
95:5 Zaburi inasema inasema hivi, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, kwa mikono yake aliumba nchi kavu, njooni tusujudu.
Ndio. Ndio. Tafanyeni nini? Mpe Mwangi.
Anayo.
Jioni tufanyeje?
Tusujudu.
Kitabu gani kinafundisha?
Biblia.
Biblia inafundisha Wakristo wafanyeje?
Wasujudu.
Nyinyi mnasujudu ama nyinyi ni ruka ruka ruka, cheza cheza cheza, ruka ruka ruka? Na jini yako hapa mbele. Mpe ni kuonyesha Uislamu wa Yesu. Bwana Mwangi, nataka uchukue hii Biblia yangu ya Kikuyu utusomee ile andiko, alafu tuambie Yesu, umpatie Yesu dini, alafu tuone ĩtagwo Kĩrĩkanĩro Gĩtheru, Kĩrĩkanĩro Kikuyu Bible ndio hii hapa.
Yes.
Kikuyu Bible. Andũ a kĩrĩma, ũka ũka mwake haha, andũ a kĩrĩma. Tigana Alex, Alex ararega ũhoro wa ma. Ndĩrenda ũthomere kwanjia haha, nĩ ũĩ gũthoma Gĩkũyũ? Aya, thomera kwanjia haha. Ningĩ Jesũ agĩcoka agĩthiĩ na arutwo ake handũ hetagwo Gethsemane, akĩmera atĩrĩrĩ, ikarai haha na niĩ thiĩ harĩa ngahoe. Agĩthiĩ na Petero na ariũ arĩa erĩ a Zebedii. Nake akĩambĩrĩria kũigua kĩeha na gũthĩnĩka ngoro. Agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, ngoro yakwa ĩrĩ na kĩeha mũno o hakuhĩ gũkua. Ikarai haha mwĩhũge na niĩ. Agĩthiathia agĩka atĩa?
Yeah. Agĩthiathia agĩturumithia ũthiũ thĩ.
Haya, ta nyonia ũrĩa Jesũ ekire, ta nyonia, ta tuone ũrĩa Jesũ ekire. Allahu Akbar. Takbir! Haya, patia Yesu dini.
Uislamu.
Alex, wacha kudanganya watu Mwangi. Mani ingira Uislamu, tuĩka Muislamu, ona nĩkĩo gĩatũmire nduĩke Muislamu. Ĩyo nĩyo dini ya ma, ĩyo nĩyo dini. Tiga kũhenio nĩ pastor, tiga kũhenio nĩ Alex. Angĩkorwo Jesũ ahoyaga aturumithĩtie mũtwe thĩ rĩ, agacoka agathiĩ, Jesũ aingĩrire, ebu thiĩ ũikare thĩ harĩa, ta thiĩ ũikare thĩ. Mpe maiki tukimalizia.
Naam.
Mniangalilie muda. Mwangi, tumepata Yesu.
Yes.
Tuona Yesu ahoyaga aturumithĩtie kĩ?
Mũtwe thĩ.
Kwa hivyo tumepata Yesu alikuwa anaabudu vipi?
Alikuwa anainama.
Mpatie dini.
Uislamu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia Yesu alikuwa dini gani?
Uislamu.
Takbir! Andiko la mwisho, alafu ni kuonyesha Ukristo ulitoka wapi. Tufanye hivi, tuutie kwa mtaro, tufunge. Ufunuo wa Yohana 22:8. Mwangi, ũngĩthoma Kĩrĩkanĩro wega ũtekũhenio nĩ pastor atĩ nĩguo ũmũcangĩre mbeca agake nyũmba.
Atumia akĩgwĩkaga maũndũ marĩa ma ũngĩthoma Bible wega ndũngĩrara ta twĩkĩte mũithĩramu. Ũrĩa twatiganirie makanitha, tũgĩtigania manyũmba, tũgĩtigania ngari, tũgĩtiga mbeca, tũkĩingĩra ũithĩramu, tũkĩanjia gũthiĩ magũrũ na kũhunjĩria andũ, tondũ gũkũ thĩ gũtirĩ ikenero. Ikenero ciĩkũ? 22:8-9, Ufunuo wa Yohana.
22:8 inasema hivi: mimi Yohana niliyaona na kusikia mambo haya.
Ndio.
Nilipokwisha kusikia na kuona, nikajitupa chini mbele ya miguu ya huyo malaika aliyenionyesha mambo hayo, nikataka kumwabudu, lakini yeye akaniambia, acha, mimi ni mtumishi tu kama wewe na ndugu zako manabii na wote wanaoyatii maagizo yaliyomo katika kitabu hiki, mwabudu Mungu.
Na kuyaona alifanyaje? Ndio. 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 Mpe Mwangi, mpe Mwangi, patie Mwangi. Mwangi,
Yes.
Biblia inasema kama unashika maneno ya Biblia umwabudu nani?
Mungu.
Lakini nyinyi mnasema inastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Lakini Biblia inasema tuabudu nani?
Tuabudu Mungu.
Lakini Wakristo mkaenda kinyume na Biblia mkaanza kuabudu nani?
Yesu.
22:78, Suratul Hajj aya 77. Biblia inasema tuabudu Mungu, na kuabudu Mungu lazima unyenyekee, uweke kichwa chako chini, uturumithie ũthiũ waku thĩ. Allahu Akbar, Ngai nĩ mũnene. 22:77.
Inasema audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Enyi mlioamini, salini,
Fanyani nini? Unasikia tunaamua kwanza tuswali, tunakuta Waislamu mara tano kwa siku tunaswali.
rukuni
Alafu tunaamua turukuu.
na sujuduni
Na Qur'ani inatuambia tusujudu.
ili mpate fadhila za Mwenyezi Mungu.
Mpe Mwangi. Kwani imetuambia tufanyeje?
Tusujudu.
Na Biblia imefundisha Wakristo mfanyeje?
Tusujudu.
Wakristo mkakataa. Yesu aliingia kwa hekalu, sawa?
Yes.
Akakuta viti na meza. Alifanyaje?
Alifuruga.
Akazifanyaje?
Katupa nje.
Nyinyi Wakristo juu wapinga Yesu, mkachukua viti na meza mkarudisha wapi? Na mkakalia kama uko kwa hoteli, ati unafutu Mungu umekalia kiti. Mwangĩtuĩka Mũithĩramu mani we, tigana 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 ndini ici cia thũngũ mani. Mũgĩkũyũ wa tene rĩ, etĩkĩtie Ngai aigana?
Ũmwe.
Arora Kĩrĩnyaga akoiga thai thathaiya Ngai thai, katiguo?
Nĩguo.
Maguka maitũ nĩ moĩ Ngai wĩna mwana?
Yeah?
Maguka maitũ nĩ moĩ Ngai wĩna mwana?
Sasa.
Moĩ Ngai ũmwe, na magathiĩ mũgomo-inĩ magathĩnja makahoya Ngai na mbura ĩkoira. Nĩguo marĩ na atumia aingĩ. Mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ ndangĩaciarĩire mahu ma riko kwao, katiguo?
Nĩguo.
Ndangĩaciarire mwana wa ũtharia, ahikagia mũirĩtu gathirange. Ĩ ũmũthĩ ũyũ
Nĩ atumia.
ũngĩona nginya ciana ithathatũ kwao mũciĩ, gaka nĩ ka Mũjaruo, gaka nĩ ka Mũikamba, gaka nĩ ka Mũthweri, gaka nĩ ka ciĩtagwo ciana cia squad. Athiaga squad agaciara ciana na ti mũhiku. Koguo Mũgĩkũyũ wa tene athiĩ kũhoya nĩ matukanaga na atumia.
Aca.
Arũme mahoyaga marĩ aiki na atumia.
Arũme kando.
Tarora Biblia ĩrorega Zakaria 12:12. Wakristo hakuna Biblia mnafuata. Sikia Biblia vile inasema.
Inasema Zakaria 12:12, samahani.
Mwalimu wangu, amiri wangu, hebu kabla sijasahau.
Ndiyo.
Kabla sijasahau, ilikuwa mambo ya Yesu tumalizie, na mmoja akafikiri Yesu ni Muislamu. 17:20 kwanza ya Mathayo. Alafu ndio tuone Zakaria. Nilikuwa nimesahau hilo andiko.
Mathayo 17 17:20, kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo 17:20. Hebu mpe Mwangi kitabu ufungue. Mwangi, unasikia inafika mwezi unasikia leo imepatikana mwanadamu wa mwezi, Waislamu wataanza kufunga Ramadhani. Nyie huwa mnafunga?
Huwa tunafunga.
Wewe unafungaje?
Unakosa kukula.
Unafunga nyama, unakula maharagwe.
Pana unakunywa chai
Ndio ni karibu na mwisho wa mwezi una pesa ya nyama, ati nimefunga nyama. Mnafungaje nyinyi?
Unafunga kukula.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yes.
Mwezi gani mnafunga?
Hakunanga wakati. Hatunanga wakati.
Nyinyi hamna wakati.
Unaweza funga wakati wowote.
Msomaji 36:9 Yeremia kwanza, wachana na Mathayo.
Yeremia
Yaani wao anasema wao Wakristo wanajuajenga mambo ya shagarabagara. Sikia Biblia inasema ufunge mwezi gani?
30 na ngapi?
36:9 Yeremia.
36, kitabu ni cha Yeremia 9, inasema hivi. Inasema mwalimu wangu, inasema ilikuwa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa
Ndio. Mwezi wa?
9, watu wote wa Yerusalemu na watu wote waliotoka katika miji ya Yuda walitangaza kufunga mbele za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mpe Mwangi.
Anayo.
Mwangi.
Yes.
Mwezi wa ngapi?
Wa tisa.
Mwezi wa 9, mwezi wake.
Wa kenda.
Hebu ulize Waislamu wanafunga mwezi gani?
Unafunga wakati gani?
Unaitwa mwezi wa Ramadhani, mwezi wa 9. Kuna Muharram, kuna Safar, kuna Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamada al-Ula, Jamada al-Akhira, Rajab, Shaban, alafu Ramadhani.
Ramadhani.
Mweri wa kenda wa kalenda ya Gĩithĩramu rĩ, na Biblia yugĩte mweri wa kenda kwa Jerusalem kwa Jesu nĩmekaga atĩa?
Mehingaga.
Aya, mweri wake wakaniambia nyinyi mnafunga ile wakati umekosa pesa ya nyama ndio unafunga kula nyama, unakula maharagwe.
Wa kenda.
17:20 Mathayo.
Niulize swali.
Uliza.
Na wakati ambapo mtu anataka kitu ama unahitaji kufanya chochote, wakati huo ndio mtu anafungaga, ndio hiyo kitu itimie.
Ndio. Sasa katika dini kuna kufunga mara mbili. Kuna moja ya lazima ya mwezi wa 9. Ikifika mwezi wa 9, mwezi wa Ramadhani, mtu yote ambaye ni mzima, hana maradhi, si mzee, sio mtoto, sio mama mjamzito, sio mama ananyonyesha, hawa wameruhusiwa kutokufunga. Lakini mtu ana afya zake, mtu mzima na akili timamu, lazima ufunge huo mwezi wa 9, mwezi wa Ramadhani. Alafu kuna zingine zinaitwa kufunga, yani saumu za kujitolea, kufunga kwa kujitolea. Mimi nataka Mungu leo ampatie mama yangu afya, ana maradhi.
Ndio hiyo
Leo mimi nimeamua nitafunga. Hiyo ni ibada ya kufunga wewe na Mungu wako.
wako.
Haijatangazwa pahali, hakuna mtu anajua. Hata sisi Jumatatu kama leo na Alhamisi kila wiki tuwa tunafunga. Hata sasa hivi wengi tumefunga Ramadhani, tumefunga saumu ama kufunga Jumatatu na Alhamisi. Hiyo ni konfrontia, hiyo ni ya kujitolea, ni sunna.
Nani?
Lakini ile ya lazima, hata Biblia imesema mwezi wake Waislamu wanafunga na tunaswali, si ndio?
Wa kenda. Yes.
17:20 Mathayo.
Inasema twende 21 moja kwa moja.
Nianzie 20 mwanangu.
Inasema Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiona imani kiasi cha punde haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka.
Ndio. Utafanyaje? Lakini
Walakini halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
ndio haifanyi nini?
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Ila mpe
Anayo.
mafundisho ya nani hayo?
Ya Yesu.
Anasema Wakristo mswali na mfu, mnafanyaga hivyo.
Mafunge. Ndio hiyo sasa, hatukuangi na huo mwezi ati mwezi wa tisa ama mwezi gani.
Na nauliza, Yesu anasema ukitaka kuambia mlima huu, hata hii nyumba, ukitaka hii nyumba kuitoa hapo, umenunua ploti Njiru, unataka kuhamisha nyumba yako ukiwa na imani, unaiambia wewe nikukute kwa ploti nimenunua Njiru.
Uondoke. Jiro.
Ila lazima uwe na nini?
Na imani.
Na ufanyeje?
Na ufunge.
Ufunge na uswali.
Na uswali.
Watu gani wanafanya kufunga na kuswali? Watu wa dini gani?
Waislamu.
Tunakwambia brother, mwangitweka Muislamu mani. Hiyo ndio dini ya ma. Na ukithoma Bible wega, ndũngĩrara ũtarĩ Mũithĩramu. Na gũtuĩka Mũithĩramu rĩ, nĩ kuga nĩndetĩkia na ngoro yakwa na kwamũra na kanua gakwa Ngai nĩ ũmwe, na nĩndetĩkia na ngoro na kwamũra na kanua Muhammad nĩwe ndungata ya Ngai watũmirwo kũrĩ andũ othe. Nĩ waingĩra Ũithĩramu, maũndũ mangĩ marũmĩrĩre, okorwo nĩ gũthoma kanjũ kĩ ũnjũrie. Ona nĩ nginya na kũingĩra ndaingĩrire.
Itakiwa iruga.
Lugha ĩrĩkũ?
Hiyo mũraria.
Mwangi, how are you?
I'm fine.
Hiyo umejuaje na wewe sio mzungu? Hata Kiarabu utasoma tena kwa miezi ngapi?
Tatu.
Miezi ngapi? Mimi nakukakishia Kiarabu unasoma. Kiarabu ni nyepesi kuliko Kizungu, sijui Kiingereza. Wewe ulisoma Kizungu ama Kiingereza? Wajua mimi nilisoma Kiingereza. Wewe ulisoma Kizungu ama Kiingereza?
Kizungu.
Kwani ulisomea nchi gani? Na Wakenya tulitawaliwa na Waingereza na ndio walitufundisha. Sisi tukafundishwa Kiingereza. Kwa hivyo unaweza ongea Kizungu na wewe sio mzungu.
Hapana.
Lakini ukiwa Muislamu Kiarabu ni kuhakikisha utajua na miezi mingapi?
Mitatu.
Unajua tu zile alphabet alif b t z jim he he daf dal re re zi sin shin swad lwad mpaka mwisho. Miezi ngapi? Unafungua Qurani unasoma tena kwa lugha ile original.
Yesu, niulize swali.
Uliza.
Kwani Yesu alikuwa anatumia lugha gani?
Yesu aliongea lugha mbili. Aliongea lugha ya Kiarabu na lugha inaitwa Aramaic. Hebu mpe pasta. Nimesema ukweli ya marongo.
Au umedanganyana?
Yesu aliongea lugha gani?
Umedanganyana sana. Yesu aliongea lugha ya Kiaramaic, sawa? Na Kiaramaic ni modern Hebrew.
Taratibu, pasta, sijakwambia ueleze, nimeuliza tu.
Eh,
Nimemdanganya Mwangi ama ni kweli?
umemdanganya, hakuongea Kiarabu.
Yesu taratibu.
Kiarabu ilikuja baadaye.
Yesu alikaa Misri.
Alikaa Misri.
Misri wanaongea lugha gani?
Kuna wale walikuwa wanaongea Kigiriki, kuna wale walikuwa wanaongea Coptic na kuna wale walikuwa wanaongea,
Misri wanaongea lugha gani, pasta? Nimeuliza hivi, wa Misri wanaongea lugha gani?
wakati wa Yesu alikuwa anaongea Kiaramaic.
Na Yesu aliishi Misri.
Aliishi Misri.
Kiarabu na Aramaic ni lugha za watoto wawili lakini baba mmoja.
Kweli.
Ni kama Kikuyu na Kikamba. Kweli urongo?
Hapo naweza sema ni kweli, lakini haikuanza na Ibrahim.
Aya, mpe mrudishie. Wewe kazi yako. Mpe Mwangi. Mpe Mwangi. Unajua mapasta wanataka tubishane mpaka giza ingie. Ukweli unaujua lakini unaufinyilia. Pasta, ndio hiyo Mungu ataenda kuwauliza. Mwangi, Yesu aliongea Kiarabu na Aramaic.
Yes.
Na Aramaic moja aliongea ni hii 27:45 Mathayo tukimalizia.
27 45 kitabu cha Mathayo inasema hivi.
45.
Kitabu ni cha Mathayo 27
Mwangi, Yesu hakuongea Kizungu, hakuongea the Bible says. Yesu hakuongea lugha. Hii yote ni lugha ya kushtua Wakristo ndio watoe sadaka.
27 ngapi?
Na 45 Mathayo.
Inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndio.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Akisemaje? Maana yake
Kwa Kiarabu Ilahi, Ilahi, lima taraktani.
Mpe Mwangi. Mwangi, Eloi inakuja kwa Kiswahili ni Mu, na kwa Kiarabu Allah inakuja ni Mu.
Eh, ni Mungu. Mm. Ni Mungu.
Eloi na Allah zina tofauti kubwa.
Hapana.
Ndio nakwambia wachana pasta huyu hataki kujua ukweli. Juu ukijua ukweli ukisilimu, sadaka atakosa. Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe. Mungu hataki shilingi, Mungu anataka noti. Hawa. Mwangi, na swali la mwisho.
Nimsomee andiko moja kidogo ya mwisho, Zakaria 14:9.
Na ndio tulikuwa tunamalizia, angalia muda sababu time ya kuswali.
Inasema hivi, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote siku hiyo.
Ndio.
Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja, na nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba.
Ndio. Mpe. Mwangi, unaona Muhammad aliteremshiwa Qur'an kwa Kiarabu, sawa?
Eh. Mm.
Na ndio unaona haijawahi badilika hata nukta moja hivi.
Mm.
Yesu aliteremshiwa Injili.
Ha?
Yesu si alikuja na Injili.
Eh.
Yesu kile no horo mwega.
Mm.
Injili.
Mm.
Ndio maana good news ilikuwa kwa lugha gani?
Mm. Kizungu.
Mwangi.
Eh?
Atiriri.
Eh.
Ingira ndini ya Ngai, ndini ya ma, ndini ya Mũgĩkũyũ wa tene, ndini ya Ũithĩramu, tũtuĩke serious. Ĩyo nĩyo ndini ya Ngai, ĩyo nĩyo ndini ya ma. Nĩkuo ũrakora niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ, ũcio nĩ mũndũ wa kuma North Eastern, aya nĩ andũ a kuma kũrĩa kũngĩ.
Mm.
No twaingĩra mũthigiti, ona ta rĩu ingĩthiĩ China, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ni Mchina, mimi najua hiyo ni.
Mm.
Lakini wewe Mkristo enda China ukute Mkristo Mchina. Chung chung ching hu hi. Utaelewa wanasemaje? Eh?
Hapana.
Lakini Muislamu nikisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Najua naitwa ni kaswali.
Mm. Mm.
Na ni Mchina. Kwa sababu Mungu ni dini yake, imani yake, kitabu chake, mtume.
Ni mmoja. Ni moja. Ni moja. Ni moja. Moja.
Tunaona Mtume Muhammad ndiye alitumwa na Mungu aunganishe watu wote. Mwaki tuweka Muislamu tuthi wacha uingire dini ni ya Ngai.
Mm.
Ndukanabahatishe ati kwa Ngai gutibahatisha guo.
Ũyũ ena kĩũria.
Kenya bendekanie nawe.
Ĩĩ.
Nĩguo ndĩrakũingĩra dini ya Ngai mani. Ndũramenya ũkoimĩra thĩ, ũkoima ũgakua rĩ.
Ndiũĩ.
Kana tũrĩ tayari. Twĩrĩtwo la ikraha fi dini. Yani msilazimishe mtu, mtikalazimishe mtu aingire dini na kia hinya.
Mm.
Time imeisha. Na huyo mwenye swali
Ako hapa.
mzee,
Sheikh, mimi niko na swali moja.
hebu mpe kiti hapo, kuja kalia kiti dakika moja.
Masaa imeisha, dakika moja tu.
Brother, kaa sasa, ndio unapoteza hiyo muda. Unaitwa nani?
Ninaitwa Meshak.
Unaitwa Mesa. Haya, swali lako.
Swali nauliza ya kwamba hata sisi tungefurahi kukuwa Waislamu. Umesema ya kwamba Musa alikuwa kwa dini ya Uislamu.
Sio mimi nimesema, ni maandiko tumesoma.
Ni andiko imesema.
Ndio.
Swali yangu ni je, Uislamu tunaenda mbinguni, sivyo? Tunaenda peponi.
Sababu mbingu zitaondoka.
Tunaenda peponi. Swali yangu ni ya kwamba kulingana na talaka tunaambiwa ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, ni ukweli?
Talaka Mungu anaichukia sana.
Anaichukia sana.
Ndio.
Uislamu ukiacha bibi baada ya miezi 3 mtu anachukua, ni halali si halali?
Fanya hivi brother, peana mic Misek. Unaitwa Misek.
Swali nzuri sana huyu.
Sasa Misek, Misek, ona jaduo mjatero sawa?
Sawa.
Na kuomba. Sikia.
Lazima tuende hilo. Hiyo naye. Kesho utakuwepo mapema.
Sasa Misek.
Mapema.
Unajua mimi naheshimu sana watu ya Nyanza, mimi nawaheshimu sana. Njoo kesho saa 10 tuanze hiyo swali na wewe, sawa? Thank you. Waislamu, wallahi tunashukuru sana wote ambao kwamba mmeshirikiana na sisi. Na tungeomba kesho tupate meza ya kuwekelea vitabu, tupate meza tupange muhadhara vizuri.
Na viti.
Na viti tupate mingi, kwa sababu mapasta wataendelea kuja wengi.
Haya vijana tusiondoke, tusaidiane kubeba hizi viti mpaka kwa msikiti.
Na hii ndio kazi aliyofanya Rasul.
Tafadhali.
Sasa kuna viti mbili za msikitini peana ziende. Za msikitini.